Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Hii ni sehemu ya 90 ya simulizi yetu nzuri kabisa, Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii akiwa ni Zuberi R. Mavugo, Mr. Director Owen ikiwa ndo msimuliaji wa simulizi hii. Lakini Simulizi Mix Entertainment wao wakiwa wamehusika katika zoezi zima la uandaaji na pia kuifanya simulizi iweze kufikia wewe. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 89 ni pale Masumbuko anapokutana na mteja msumbufu ambaye hatujajua jina lake ni nani, na tukaishia wakati amefanikiwa kumchora vizuri sana na hata binti yule pasipo kujitambua akajikuta amemkumbatia Masumbuko. Nini kiliendelea? Hii hapa ni sehemu ya 90. Ni kisa cha namna gani hicho? Ni ajabu ya namna gani hiyo? Ni vipi yote hayo yampate Masumbuko? Hapo ndani ya fikra zake, mgeni wake kipenzi ambaye humtembelea mara kwa mara ndani ya kichwa chake, ndugu Mawazo hasi, akamwijia na kumwambia, bila shaka huyu binti ataka uwe naye. Ilimlazimu apingane na ndugu yake huyo Mawazo hata alipomdhoofisha. Inakuwaje mchoraji mzuri kama wewe ukawa na mavazi maovu na yenye kuchukiza namna hii? Binti yule ambaye hata bado hajajulikana ni nani na yuko hivyo kwa sababu gani, aliendelea kuhoji. Hapana, haya ni mavazi ya kazi tu dadangu, Masumbuko alijibu kwa upole. Wangapi hawavai namna hii na wanafanya kazi zaidi ya zako? Wewe ni wa kuketi kwenye ofisi yenye kiyoyozi na si ofisi kama ile yenye joto la jehanamu. Okay, tuachane na hayo, maana umeniketisha hadi kichwa kinaniuma. Ehe, mchoro una gharimu shilingi ngapi? Shilingi 20,000 tu, maana umenisumbua sana. Okay, lakini wewe ni lijinga la wajinga. Ops, sorry kwa kutusi, ila ulipaswa usiombe kiasi kidogo cha pesa namna hiyo. Okay, chukua hii 100,000, nadhani itakutosha. Sawa, wacha mie niende nikaupambe huo mchoro sebleni, na ole wake mtu autoe, atajua mimi ni nani. Masumbuko hakuamini kitendo alichokishuhudia, ati kwa kazi yake ya sanaa ambayo hata hakuwahi kuiheshimu, leo hii inampatia shilingi 100,000 nzima nzima. Bado aliendelea kumkodolea macho binti yule na wala asielewe ni nini anene. Usishangae kibwege, ama umenipenda ni? Tatizo huna hadhi ya kuwa na mimi. Labda miaka 50,000 ijayo waweza kunipata. Hebu acha ujuha, twende kwenye gari langu nikupe lift hadi ofisini kwako, ikiwa kama kulipa ukarimu wa mchoro wako. Ni hapo Masumbuko alipogutuka kutoka ndani ya fikra zake kama mwehu, akamfuata binti yule na kuingia ndani ya gari lake. I'm sorry, sihitaji usumbufu, naweka earphone masikioni nisikilize muziki, kwa hiyo usiniongeleshe, sawa? Masumbuko akaitika na safari ikaanza. Dakika kadhaa tayari gari ya binti yule ilimtua Masumbuko eneo lake la kazi, kisha likaondoka zake. Hata hivyo muda tayari ulikuwa umekwishaenda sana. Masumbuko hakuiona tena sababu ya kuendelea kukaa ofisini, akafunga na moja kwa moja akarejea nyumbani kwake ili aweze kujipumzisha kutokana na uchovu wa siku hiyo. Tuje upande wa Mashaka. Alipohisi muda wake kwa ajili ya kazi umeisha, hapo alinyanyuka na kukusanya nyaraka zake zote muhimu, kisha akazitia ndani ya mkoba wake na moja kwa moja akatoka. Kama ilivyo kawaida, hakumkuta katibu muhtasi wake, hivyo hakushangaa, maana siku zote yeye huchelewa tu.
Akatoka nje na kulifuata gari lake. Hivi sasa alikuwa barabarani akielekea kazini kwa mkewe kwa ajili ya kwenda kumpitia, maana alimpatia taarifa. Hata alipofika alimzoa na sasa alikuwa ndani ya gari wakielekea nyumbani kwao. Ila mume wangu, naona mabadiliko kwa mwanao. Nani huyo? Sikujua. Kwani una watoto wangapi? Ah, mi bado kijana bwana. Waweza kuwa unaye mwingine tumboni. Sasa nikajikuta nampendelea sana ambaye yuko duniani. Lo, na ile mikikimiki yote ya leba bado wataka nirejee? Huna huruma na mimi. Hata hivyo kwa sasa nimeshakuwa kizee, ni vipi nitakuzalia mtoto? Ah, mbona kwenye kitabu kile cha Biblia kimeorodhesha wanaume na wake wengi waliozaa watoto ili hali wakiwa ni wazee? Sasa wale si kwenye kile kitabu? Ah, leo wataka ukane kitabu chako kipenzi, eh? Kila siku wajiita kondoo, unataka useme nini? Sawa, tuachane na hayo. Yasije kaingilia hili la muhimu bure. Lipi hilo kuhusu mabadiliko ya wewe mwanawe? Ndio mume wangu. Sawa, eleza na kusikia mke wangu. Mwanao sikujua amekuwaje. Ingawa sipati muda wa kukaa naye, lakini nahisi kwa sasa ameanza kujiingiza kwenye mahusiano na mwanaume. Tabia hiyo inaweza kuyeyusha ile barafu yake ya mafanikio. Ha, unasema kweli mke wangu? Sina hakika kama ni kweli ama la. Ila binti anayeanza wanaume hana uwezo wa kujificha mbele ya macho ya mtu mzima kama mimi. Isitoshe, nazijua vyema tabia za mwanangu. Kwa hiyo unanishauri nini? Nimkate kichwa ama nimtimue? Huna haja ya kukimbia kilomita wala hujawahi kukimbia hata sentimita. Maana yako ni kwamba yaweza kuwa neema kutoka kwa mwenye mbingu na ardhi. Kama amepata kijana aliye msomi kama yeye. Siku hizi mabinti si kama kipindi kile vya zamani. Waweza fanikiwa hivyo hivyo wakiwa na wapenzi wao. Wanatoka mbali na mwisho wa siku wanaoana. Mwanamke mpuuzi wewe. Tena kama ni hila zako wewe na mwanao, bila shaka nitavipeleka vichwa vyenu kwenye mizimu ya babu zenu ikavisalimu. Ha, yamekuwa hayo tena. Ni hivi. Swala hili nitalivalia njuga kuanzia sasa, na pia nitakapobaini chochote mtanikoma. Naona umeamua kumuuza mwanangu kwa wapuuzi wewe. Kwa siku hiyo maongezi ya wawili wale hata hayakuweza kuwa mazuri. Wakarejea nyumbani, mume akiwa amemkunjia ndita mke kwa tuhuma mbalimbali. Mke akijuta kueleza swala lile mbele ya mumewe, huku akiletea usasa. Kauli moja ya Mashaka iliendelea kumkaa kichwani mwa Mashaka. Naona umejioa, sasa utajiacha mwenyewe. Ilikuwa ni kauli ndogo sana, lakini yenye kuumiza haswa. Hatimaye siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata Mashaka aliamua kujiingiza ndani ya kazi ile yeye mwenyewe kutafuta kijana na kumtaka ajaribu kufanya kazi ya ushushushu kwa mwanaye hatua kwa hatua, kisha awe anamletea taarifa. Kazi ikaanza siku ya pili yake kutokea hiyo. Naam, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kama ilivyo kawaida, siku hiyo huwa maalum kwa ajili ya usafi kwa baadhi ya watu, ibada kwa baadhi yao, na siku ya kuzitupa shida na michoko yote ya wiki kwa wengi wao. Siku hiyo sikujua, baada ya kuamka alikutana na ujumbe mfupi katika simu yake uliotoka kwa mpenzi wake ukimtaka aje, maana muda hawajaweza kukutana kutokana na ubizi ambao kila mmoja amepata kuwa nao. Binti akatii na kurejesha majibu ya ujumbe ule kuwa angependa asubiriwe baada ya masaa mawili. Akafanya mambo yake ya nyumbani aliyohitaji kuyafanya kwa haraka na upesi. Hata alipomaliza akaoga na kuvaa nguo za mtoko. Baada ya hapo alifuata meza ya chakula. Baba, mbona leo hujaenda kazini? Lakini mwanangu, hujui kwamba leo ni Jumapili? Ah, hebu acha utani. Tangu lini wewe ukaacha kwenda kazini hata siku za Jumapili? Mama yako wewe pamoja na rafiki na ndugu na jamaa wameweza kunishauri sana juu ya jambo hili, na sasa nimelionelea kwamba ni vyema nikate shauri la kupumzika na mimi. Pengine nitaanza kwenda kanisani. Si unajua tena umri wazidi kukimbia. Baba, usemayo ni kweli? Hata lini nikudanganye princess wangu?
Hatimaye maombi yetu Mungu ameyasikia. Na ukianza kwenda kanisani, naamini utafanikiwa zaidi ya hapo. Mungu atakufanyia mambo yako yote kwa mepesi. Yalikuwa ni maongezi kati ya Sikujua na baba yake. Yote hayo yaliandaliwa baada ya Sikujua kumwona baba yake akiwa pamoja naye kwenye chumba cha chakula. Waliendelea na maongezi yao hata pale walipomaliza kula. Sikujua aliamua kuaga na kusema kuwa anaenda kwa rafiki yake. Aliruhusiwa. Baada ya kuondoka pale, baba yake akachukua simu na kwenda faragha, kisha akampigia shushushu wake. Hivi sasa ndo anatoka, wahi getini uanze naye safari. Itaendelea. Itaendelea. Haya, huo ni mtihani mwingine. Mzee Mashaka kamweka Shushu kwa ajili ya kufuatilia nyendo za mwanaye. Ni vipi atakapobaini kwamba mtu ambaye yuko na mwanaye ni Masumbuko, yule ambaye amewahi kumteka zaidi ya mara moja, inamaanisha mara mbili, akiwa anaamini kwamba Masumbuko ni bonge la jambazi, ili hali mama yake aliweza kusema tu kama mwanaye amepata msomi na wote wako sawa, basi wanaweza wakaishi na mwisho wa siku akaja kuoana na wakafanikiwa hivyo hivyo. Bado mzee Mashaka alipinga vikali swala hilo. Je, atakapoweza kujua kwamba ambaye yuko na mwanaye ni jambazi, na jambazi aliyeshindikana Masumbuko Jemedali aka, ili hali si tunajua kwamba Masumbuko sio jambazi tena, bali ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea jasho lake, anafanya kazi siku hizi. Ni mchuano mmoja hatari sana. Usikose sehemu ya 91 ya simulizi Niende Wapi Dunia Imenichukia.